Wapi yule mtu wangu? Niaje bwana? Mambo vipi? Kwa area? Very good. Unang'ang'ana? Huyu atapanga. Atapanga. Lakini these young people, they are doing well.
Wanatumbua. Saa hii hadi imefika huko bado
Niaje wadosi? Hello. Hi. Habari yako? Very good. Very good. Niaje? Very good. How are you guys doing? Good. Very good.
More of steel work done. The civil like
You are doing a good job. Kabisa. Pongezi sana. Hii kazi kama ni
Now, Your Excellency, this is where we are, the community center. We have a weir here, a full soccer football pitch, a multi-purpose field. It's more of a basketball and then a seven-a-side football pitch. And
Where is Gikomba?
This is the Gikomba here, from Lamu Road, moving all the way.
Very good.
Yes, to enable the youths and the community here, not just here, those who are engaged in arts.
Rais wetu ni mchezaji nambari 1. Haya, namuona pia Gavana Ray yuko pale. Sasa ni kujaribu kuona hakikisha kwamba uwanja uko sawa. Anapiga 1 2 3. Sakaja na mpira, siko pamoja nasi pale uwanjani.
Rais anamchenga mmoja hatari sana. Anaenda pale anaongea na rais, anaambia rais awekelee mawe jamani.
Weka mawe. Weka mawe.
Hapo kwa mahali ya watu wa kazi.
Wapi tutam, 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 tutam. Rais, leo hatutaki kuongea mengi. Rais, ukikuja hivi, wewe ndio baba ya hawa watu. Leo wabadilishie, kila mtu apate kichele, kichele, kichele. Watu wafurahie. Leo watu wafurahie. Leo watu wafurahie. Wakisema weka mawe, wanataka kakitu wao pia wafurahie, si ndio? Na si Buda yuko area? Si mzee yuko? Apange asipange? Apange asipange? Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi nishaamua kupanda juu. Watu wangu wa Lang'ata wamenibariki. Mimi naenda kuwa seneta wa Nairobi. Na ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Nionyeshe ishara ya kiongozi wa nchi William Ruto, rais wa kipekee East Africa mzima ambaye anatembea ground, rais ambaye ako na maono, ako na nyota, ako na agenda. Mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, mkiona wale watu wengine wanakaribia jiji na wana maono, muambie warudi nyumbani. Mimi kama seneta mteule wa chama cha serikali, tumeshikana na wana ODM, na wale wanajaribu kuvuruga ODM Nairobi, tuwaambie warudi nyumbani. Sisi tunashirikiana na serikali. Wana ODM wamekaribishwa Kenya Kwanza. Sisi tumeungana kama broad base.
Hey! Lucky Summer oye! Nairobi hoye! Nairobi hoye! Wacha niwaambie kitu kimoja. Leo rais amefika Lucky Summer. Leo kuna safari tumeanza.
Rais William Samoei Ruto anafanya kazi bila kelele, si ndio? Kwa hivyo ni sisi tuchague. Tunafanya kazi bila kazi bila. Na sasa watu wa Lakisama na watu wa Nairobi, tusiwachwe nyuma. Mnataka kuachwa nyuma? Tusiwachwe nyuma. Hii safari tuko pamoja, Nairobi lazima ibadilike. Lakisama oye! Lakisama oye!
Lakisama hoye! Lakisama hoye! Kitu ya kwanza nataka kusema, baba alituacha ndani ya broad base. Saa ile baba alikuwako hai, race ilikuwako ya wafarasi mbili. Lakini sasa race ni ya farasi moja. Huyu ndio ako mbali sana. Hakuna mwingine kwa upinzani ambaye ataweza huyu. Ruto ni kazi na kazi na kazi. Mimi nataka kusema party leader wetu Oburu Odinga atakaa na Rais William Samoei Ruto, na sisi kama watu wa ODM tutakuwa ndani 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 ya broad base.
Haya, watu wa Nairobi, mimi nawashukuru kwa sababu nyinyi ndio mlinipatia mamlaka ya kuwa gavana wenu, si ni kweli? Si ni nyinyi mlinichagua? Na ile mamlaka mlinipatia, lazima nifanye vyovyote vilivyo kuhakikisha ya kwamba mmekaa vizuri, Nairobi ni safi, tuko na mabarabara, watoto wetu wanakula, tuko na madawa hospitalini, si ndio hiyo? Ile mamlaka mlinipatia, na acha niwaambie ndio msikie, juu nimeona watu wameanza porojo. Mimi sijapeana mamlaka yoyote kwingine. Mimi nashirikiana na rais. Tushirikiane ama tuachane? Tufanye kazi pamoja ama tuachane? Kazi ya county inafanywa na county, lakini Nairobi sio county peke yake. Nairobi ni capital city ya Kenya hii, si ndio hiyo? So kama mdosi anatuongezea maziwa ni fiti ama ni mbaya? Si ni fiti? Tuendelee ama tusiendelee? Wangapi wananipatia ruhusa kufanya kazi na William Ruto na serikali yake? Kwa mfano, akijenga shule, mimi napatia watoto chakula. Ni mzuri ama mbaya? Inaweza ama haiwezi? Si wanadishi? The cooperation between Nairobi and the national government is enshrined in our laws. It is for the benefit of the people of Nairobi. Wale wanaongea hawana idea, hawana mpango na hajui shida ya mtu wa Nairobi paliko. Mimi naelewa shida hiyo kama gavana wenu aliyekuwa seneta wenu. Sawa sawa, tuko pamoja. Ngomongo oye! Ya pili na ya mwisho, Your Excellency, kuna watu walikosea watu wa Nairobi sana. Watu wa Kenya Power walikuja wakang'oa stima kwa constituency nyingi sana. Kuna wards hazina stima, wanasema ati illegal connection, lakini bado wananchi wanapatiwa stima kwa bei mbaya. Tumekuomba na nimefurahi umekubali kwa bilioni 3 kurudisha stima kwa area zote za Nairobi. Tushukuru rais wetu bana, sio inaweza. Sasa watu wa Ngomongo, mnaambia rais wetu Ruto aje? Hajasikia. Mnaambia Ruto aje? Ruto aje? Na Sakaja aje? Tuko pamoja. Nashukuru kwa vile mmeshikilia rais wetu na vile mmenishikilia, si ni kweli? Nataka kuwauliza kwa sababu mmeona tumekuja na tumeamua kushirikiana, tushirikiane na rais ama tuachane? Wangapi wamesema kaunti na serikali kuu ishirikiane, tufanye kazi pamoja, tuongeze mabarabara, masoko na Nairobi ipate chapa zaidi kuwafanyia nyinyi kazi. Si hivyo ndo tunataka ama ni aje? We have come together between the national government and the county government in the interest of the people of Nairobi. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee?
Mimi nasema agenda yetu
Ni kushikana na president tubadilishe Nairobi, si namna hiyo? Hatutaki Nairobi ishindwe na miji zingine. Kule kwengine wanabadilisha miji yao. Nairobi lazima ibadilike, iwe na standard ya juu, ndio tushinde zile zingine. Mnataka Addis Ababa itushinde? Mnataka Lusaka itushinde? Mnataka Kampala itushinde? Mnataka nani wawe mbele? Nairobi! Nairobi hoye! Kenya hoye!
Niliwaahidi. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Niliwaambia hii Nairobi River ambayo imesumbua serikali zote. Mheshimiwa Michuki alijaribu akafanya sehemu kidogo. Mimi niliwaambia tutatengeneza Nairobi River iwe ni mahali ya makazi na biashara, itoke kuwa mahali ya chafu na maji taka, iwe ni mahali pa kuishi na mahali pa kufanya biashara. Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu leo mimi nimefika hapa kuangalia hii kazi inaendelea, na tuko na date ya tarehe 15 Januari mwaka ujao ambayo tunataka hii kazi iwe imemalizika. Mimi nauliza wananchi wote ambao watu wa Provincial Administration na Commission yetu ya Nairobi River wazungumze na nyinyi, mkubali jameni, tutengeneze hii Nairobi River iwe ni mahali ambayo itafaidi wananchi wa Nairobi na vile vile taifa letu la Kenya. Hii Nairobi ndio capital city ya Republic of Kenya, ndio sura ya taifa letu la Kenya. Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ndio tuendelee na kazi. Sikizeni bwana, hii mradi ambayo inaendelea hapa inaajiri vijana 45,000 wa Nairobi County. Vijana 45,000 wanapata riziki katika mpango huu wa Climate Works hapa Nairobi River. Na nataka niwahakikishie vijana wale mnafanya Climate Works ya kwamba hata kazi hii ikiisha, mimi nitapanga kazi ingine, ndio tuhakikishe ya kwamba vijana wa Kenya wanapata mahali ya kujishikilia, kushikilia familia zao, na tupange Kenya tukiwa pamoja. Hapa mbele kutakuwa na mashindano. Saa hizi ni wakati wa kazi, si ni kweli? Hapa mbele si tutakuwa na mashindano? Vikundi ni mbili. Vikundi ni ngapi? Vikundi ni ngapi? Sisi ambao tumekubaliana kazi bila kelele, kazi bila ubaguzi, kazi bila ukabila. Ni kweli ama si kweli? Tuko na wale majamaa wengine yao ni kelele bila kazi, matusi bila kazi, ukabila bila kazi. Tunaelewana? Nyinyi watu wa hapa Nairobi muko upande gani? Nyinyi muko upande gani? Muko upande gani? Wale watu wa makelele? Nyinyi mko wa mahali ya watu wa kazi? Hapo kwa mahali ya watu wa kazi? Wangapi wanasema mko mahali ya kazi? Namna hiyo. Namna hiyo. Mimi nimesema tunataka watoto wote wa Nairobi wasome. Ndio tunajenga madarasa mingi. Hapa Nairobi tumesema ya kwamba tunataka kila mtu aweze kwenda hospitali, atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu matibabu ni haki ya kila mwananchi wa Kenya, sio starehe ya watu wako na pesa na kazi ama na uwezo. Tunataka tuhakikishe kila mtu anasonga mbele. Watu wa Ngomongo, tunaelewana? Tunaelewana? Sikizeni. Hapa mbele tutakuwa na mashindano ya vikundi viwili. Kuna watu wa kazi bila kelele na kuna watu wa kelele bila kazi. Nyinyi mko kipande gani?
Kazi bila kelele. Wangwana wa kazi bila kelele, nione kwa mpango, si ndio? Wale watu wa makelele tutawafundisha Kenya hii. Lakini mimi nataka niseme nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nataka niwaulize, jameni, hatutaki siasa ya kubaguana, hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya chuki. Sisi wote ni ndugu moja, wa taifa moja, na Mungu anajua ni kwa sababu gani ametuweka pamoja. Mimi nawauliza watu wa Nairobi, munasema tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Hebu nione wala anasema tuungane jameni. Si tuungane? Tuwapangie mambo yenu, tusomeshe watoto, tuwajengee barabara, tuwakishe stima, tupange ajira ya vijana. Hebu nione wala anasema tuungane. Bas, na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Ngomongo, mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Wapi Mbwekse? Wapi Mbwekse? Wapi Mbwekse nione? Basi hii sewer system inajengwa kuanzia mwezi ujao, mwezi wa 3. Sasa tutaanza kujenga madaraja. Hapa tuko na daraja 44 kwa hii Nairobi River, ndio watu wa Nairobi waweze kuvuka hii Nairobi River bila ya hatari na bila ya kusumbuliwa. Wale wanafanya biashara ng'ambo hiyo waungane na wale wanafanya biashara ng'ambo hii, wale wanafanya kazi ng'ambo hii waungane na wale wanafanya kazi ng'ambo hiyo, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba city yetu inaendelea vile city zingine duniani inaendelea. Hii Nairobi imesumbuliwa miaka nyingi na maji ya takataka, si ni kweli? Inaharibu mazingira, inaharibu afya ya wananchi, inasababisha maafa, na ndio sababu nilisema hii Nairobi haiwezi kuendelea kuwa mahali ya takataka na sewage na maji taka na slums. Tunaelewana? Mimi nataka niseme kwa sasa Nairobi inaanza kubadilika. Ni kweli ama si kweli? Kwa macho yetu Nairobi inaanza kubadilika. Niliwaeleza tutajenga sewage system. Mimi nasimama hapa mbele yenu ya kwamba hii sewer itajengwa pande zote za mto wa Nairobi. Na kwa kujenga hii sewer, watu wa Nairobi, hakuna mtu atadhulumiwa wakati tunafanya hii kazi. Mahali tunahitaji ardhi, tutaketi chini na wananchi wa hapa, na kila mwananchi, hakuna mwananchi atafurushwa. Tutazungumza na wananchi, tutawalipa, ndio tuhakikishe ya kwamba ile kazi ya kusafisha Nairobi isilete madhara na isilete hasara kwa watu wa Nairobi County. Pia hapa tutaweka maduka ya wananchi wa hapa kufanya biashara. Hapa vile vile tutawajengea manyumba. Sikia bwana, hapa tunawajengea vile vile manyumba, na ni nyumba ambayo wewe mwananchi wa kawaida utaweza kulipia. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka wale wa majamaa watuletee vitimbi? Tuendelee na kazi, wawache sarakasi, wawache sinema, wawache vitimbi, wawache matusi, wawache ukabila, wawache ubaguzi. Nairobi tuende mbele. Wangapi wanasema tutembee pamoja jameni? Wangapi wanasema tutembee pamoja? Nairobi tutaongeza pesa ya kujenga barabara za Nairobi. Hapa Nairobi bado tuko na barabara nyingi ni ya matope, na ndio nimeweka pesa bilioni 8 ya kujenga barabara za Nairobi, na nimeongeza bilioni 3 na ndugu zetu MCAs tupangane na wao, ila sehemu kuwe na barabara na tuunganishe Nairobi, watu wa Nairobi waweze kutembea.
Nairobi hoye! We have made that commitment that Nairobi must be motorable, Nairobi must be connected, and that is why we are expanding the road infrastructure in Nairobi County. We are committing resources over 13 billion shillings to build an extra 200 kilometers of road in Nairobi County so that this can truly be the hub and the city and the capital of the Republic of Kenya. We are now working. Sisi wakati tulisema kazi ni kazi, we meant it. That is why today sisi ni watu wa kazi, sisi ni watu wa mpango, tuko na sera, tuko na agenda, tuko na maono. We have a track record for what we have done. We can account for our present, and we have a plan and an agenda and a program for the future. Our competitors, they neither have a track record for anything they have done in the past. They don't even know and they cannot account for their present. And sadly, I say sadly, they have no vision, they have no plan, they have no agenda, they have no program, they have no vision for the future of our country. The difference between our team ya kazi na muungano na umoja ya Wakenya na wale ambao wanaendelesha matusi na makelele, tofauti yetu na wao ni kama usiku na mchana bwana. Ama mnasemaje Nairobi? Tuendelee na kazi, tuungane. Mnasema tushirikiane. Wangapi hapa ni watu wa broad based? Wangapi ni watu wa broad based? Mnasema broad based tuunganishe Kenya, tuunganishe Kenya, tufukuze ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, Kenya iungane iwe moja. Hebu nione wale wanasema tuungane jameni, tuungane, tuungane, tuungane kabisa.